Mabibi na mabwana ya pongezi.
Barely 3 weeks after Deputy President William Ruto toured Coast Region on a bottom-up economic charm offensive, President Uhuru Kenyatta landed in the Coast Region to launch the multi-billion Blue Economy project. The 10 billion shillings project, funded by the World Bank, will cover the 6 coastal counties.
Huu ni mradi mimi naamini ukitimizwa kulingana na vile design yake ilivyo, utaweza kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu.
Hiyo huu mradi uje ununue magari makubwa ambayo tutayaona kwa barabara, inunue madau na nyavu ambazo zitaingia katika bahari, ili huu mradi ufaidishe watu kama vile World Bank imesema.
It was during this function that President Kenyatta castigated leaders who have been attacking him, appearing to target his deputy. The president said he won't answer them back, saying he was busy working and delivering on pledges he made to Kenyans who voted for him.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanataka kuendelea kupiga nduru wapige, sisi tuko kazini mpaka dakika ya mwisho.
Coastal leaders who were present hailed the president for the many projects his government had initiated at the coast.
Ukiangalia mikutano yetu ya zamani ya kisiasa, we used to challenge the government of the day. Munapeleka pesa kwa kahawa, munapeleka pesa kwa chai, munapeleka pesa kwa sukari, wapi pesa yetu ya wavuvi? But today we are here feeling very encouraged.
Uchumi huu unaweza kushinda hata lile pato ambalo linapatikana kupitia mauzo ya maua, majani chai ama kahawa.
Tuna matumaini makubwa kwamba itawezekana hivi sasa kuhakikisha maisha ya wananchi yameweza kuboreshwa kupitia miradi hii.
A few days ago, the DP faulted the planned Jubilee ODM merger as well as the push by Uhuru and Raila Odinga to have constitutional reforms through the BBI.
Ati sasa wanatuambia ati tupeleke Jubilee, ati tupeleke kwa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi Nakuru, nauliza nyinyi Nakuru, muko na masaa ya kwenda kufundishwa kitendawili?
Hii mambo ya matusi matusi kila siku, sijui mimi ni hii, mimi ni hii, haitakusaidia. Kazi na jasho ndio inakusaidia jameni. Hawa wanawaambia vitu vya bure ni anyway, wacha niwache hiyo.
The back and forth continues as the two once close allies go for each other. Daniel Kariuki, KTN News.